Ya, unajua kwa ujumla mpira wa Tanzania tofauti inakuwa sio kubwa sana, lakini kumbuka ni mashindano ambayo ni rasmi na timu zinapoambiwa zinapata nafasi ya kucheza mashindano ambayo mwisho wa siku yana mchanganyiko wa timu za Premier, daraja la kwanza, la pili na kuendelea. Kwa inakuwa ni fursa ya kujaribu kudemonstrate ama kuonyesha kile walichokuwa nacho, lakini pia wakiwa wanafikiria ni njia sahihi ya kupata mwanya wa kujifunza kupitia kwa wachezaji wengine wakubwa na wale ambao wana uzoefu. Ukiangalia Simba ina wachezaji wengi wa kimataifa, na bahati nzuri au mbaya leo ameingia mpaka Chama, mchezaji ambaye ni nyota kwa sasa katika ardhi ya Tanzania na kati ya viungo bora. Kwa hiyo mashindano kama haya mara nyingi yanahitaji kila timu iamini kwamba kila anayekuja kucheza anakuja kwenye kushindana. Kwa maana nyingine ile competitive spirit level inakuwa ni kiwango cha juu sana. Sasa unapokuja unacheza timu ambayo nadhani ni underdog ama iko chini ya viwango kama hivi, kwa mfano Mashujaa kutoka Kigoma, unapo underrate maana yake ni kwamba unawasaidia wao waonyeshe kile walichokuwa nacho. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi wapinzani kuheshimiana, haijalishi uko Premier, daraja ya kwanza la pili, lakini as long as mnacheza kwenye shindano moja kama hivi FA, lazima uamini kwamba kila mmoja angetamani kuwa miongoni mwa washindani ama miongoni wale watakapata nafasi za juu. Kwa hiyo ukizingatia matimu ni mengi sana, kwa hiyo nafikiri ni jambo jema, lakini pia inaleta ladha fulani na balance katika soka la nchi kwamba unakuwa na timu kubwa, unakuwa na timu ndogo kwa maana ya dhana tu, conceptions, lakini mwisho wa siku kiwanjani timu inaonyesha kwamba sio ndogo kama jinsi tunavyofikiria. Kwa hiyo inasaidia hata jamii, hasa familia ya mpira wanatakiwa kubadilika kwamba unaweza ukawa na jina kubwa, lakini at the end of the day dakika 90 umefanya nini? Kwa hiyo performance iwe ndio kipimo cha kuamua timu ni kubwa, si swala la jina na umri wa timu. Kwanza nilichokiona kulikuwa kuna mawasiliano hafifu sana kwenye eneo la kiungo, kwa sababu nimemwona yule Kolibali fullback mpya wa Simba alikuwa mwanzoni first half anacheza vizuri, akiwa anajaribu kutengeneza nafasi, ana overlap, anarudi nyuma, lakini mwisho wa siku mpira ukiwa upande mwingine, tunasema ukiwa upande labda wa mashariki kwenye high pressure, yeye anakuwa ni mwepesi sana kukaa kwenye low pressure, ambapo kule wachezaji wa timu pinzani hawapo, lakini mipira ikawa inachelewa kwenda. That means ile switch of play kwenye midfield ya Simba haikuwa nzuri. Lakini la pili, alipocheza Job Moshi pamoja na Bukaba ni kama walikuwa wanafanana, kwa sababu hapakuonekana kwa na mtu ambaye anakuwa ni wa mwisho au kiongozi. Lakini ukija kwenye striking force, Salamba alionekana mchezaji ambaye alikuwa na ruwai, lakini bahati mbaya pace ama speed ya mechi ya leo kwa jumla yake ilikuwa ni ndogo kiasi kwamba uingiaji kwenye final third ulikuwa sio wa kasi kiwango kile. Sasa mara nyingi unapotembea, unapokwenda kwenye finishing area au kwenye finishing zone, unatoa nafasi kwa defense ya timu pinzani kujiorganize vizuri. Hata kama alikuwa anacheza combined defense, mwisho wa siku mnawafanya wacheze one on one ama man to man defense. Kwa hiyo hii imewasaidia sana Mashujaa kuwa na mapumziko ya namna fulani. Lakini kama Simba angekuwa na ile mobility principle ya kutosha, kwa maana kwamba baada ya kuondoka nyuma wanatanua uwanja, wanakuja katikati, wana switch, alafu wana interchange zone, wanaongeza kasi, inawezekana kungekuwa na matokeo tofauti na tunaona. Lakini kingine, Kichuya leo amepata mipira mingi akiwa free, lakini attempt zake zote, mipira yote ya majaribio ya Kichuya yote ilikuwa inakwenda wide off target. Sasa aidha alikuwa anakosa calculations, lakini timing pia ilikuwa sio nzuri, lakini pia na ile technique skill yenyewe haikuwa nzuri, unaweka wapi mpira ili upige kuelekea wapi na kwa namna gani. Kwa hiyo nafikiri kuwa na mapungufu hapa kidogo kwenye dakika za mwisho, baada ya kuingia Chama akaingia na Mo Ibrahim, at least kulikuwa na composition na combination nzuri kwenye eneo la mwisho kidogo, umeona kama alikuwa na impress team. Lakini kingine kibani kwamba walikuwa wanapanda wengi, wanasahau kwamba jamaa wako vizuri kwa maana speed na wako vizuri kwa maana physique, ni timu ya jeshi nafikiri. Kwa hiyo kwa maana ile physical condition quality walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda wengi, kipigwa moja. Magoli mengi ya Mashujaa kama ukiangalia almost yote matatu ni matokeo ya quick break ama counter play, baada ya Simba kupanda wengi alafu anachelewa kurudi kwa sababu ya uzito ambao nimeona Ukapu pamoja na Job Mushin walikuwa wanachelewa kurudi kwenye eneo lao la ulinzi. Dida ni goalkeeper mzuri tunamjua, amekuwa kwenye level ya juu sana, lakini haya ni matokeo mara nyingi ya mchezaji kukaa bench. Katika football kuna kitu kimoja ambacho mara nyingi labda watu wakikiangalia sana. Unapoendelea kucheza kwenye mazoezi fine, lakini kuna kitu tunaita training brain na match brain, yani akili ya mazoezi na akili ya mechi. Sasa unapomweka bench mara nyingi mchezaji ambaye wakati mwingine unamtegemea, mwisho wa siku inapotokea fursa kama hii anajikuta hayuko vizuri kwa maana ya ile match competition, na matokeo yake anakuwa ni mchezaji ambaye mara nyingi anafanya vitu kwa kubahatisha, lakini anakuwa na match fever ama match tension, kwa sababu achezi. At the end of the day akipata mwanya kuja kucheza mechi kama leo ya mashindano, anajikuta anashindwa kufanya vizuri kwa ubora wake, na ndio maana Dido unamwona vile, na hilo ni tatizo la soka la Tanzania kwa muda mrefu. Kinachofuata ni kauli ambayo itaanza kutembea, kiwango cha mchezaji fulani kimeteremka, lakini mlimsaidia namna gani ku maintain form yake?
Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji kufanya vibaya sio swala la kiwango kushuka, ni kwamba atumiki kwenye uhalisia wake. Ndio maana nimesema kuna training brain na match brain. Kwa hiyo Didas amekwenda zaidi kwenye upande mmoja, kwenye training brain rather than match brain. Kwa hiyo huwezi kumlaumu sana Didas kwa sababu ya kumbenchi muda mwingi. Anapokuja once in a while ameingia kwenye mechi kubwa kama hii, matokeo yake anajikuta na flop, anacheza chini ya kiwango.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.